Kuna habari nyingi tunazipokea na kuna habari nyingi pia ambazo huwa tunazisikia kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kuishi, lakini pia kadri industry yetu ama kadri soko letu la burudani linavyozidi kukua. Tunafahamu kabisa kwamba ni ukweli usiopingika, nowadays Tanzania ni kitu ambacho, I mean, ni nchi ambayo haikwepeki katika ulimwengu wa burudani Afrika, na ni moja kati ya nchi ambazo huwezi ukaizungumzia burudani katika ukanda huu wa Afrika pasipo kuitaja Tanzania. Sasa unapoitaja Tanzania pia unataja wadau wakubwa wa burudani wakiwemo wanamuziki, wanafilamu, lakini pia na hata wanaofanya vichekesho bado ni sehemu ya burudani. Lakini acha tujikite zaidi kwenye upande wa muziki ambako huku pia hautoacha kuwataja wakubwa ambao wanaiwakilisha vema Tanzania ndani na nje ya mipaka yake. Hapo utamtaja Diamond Platnumz, utamtaja Ali Saleh Kiba, utamtaja Harmonize, utamtaja Rayvanny, Vanny Boy, Marioo, Jay Melody au ni kwa upande wa kiume na wengine wengi sana ambao hapa nimeacha legendaries, lakini pia nimeamua kutaja wale ambao kwa sasa ni wa moto sana sana, kina Mocco Genius, kina Platform, kina Darassa, Banda MCs na watu kibao. Kwa upande wa kike list yao uzuri inajulikana kwa sababu si wengi sana, lakini pia wanafanya poa sana. Huwezi kumwacha Nandy, Zuchu, Fina, lakini pia Mimi Mars, watu ambao wanafanya vizuri kabisa katika hii industry yetu, na wengine wengi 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 kibao wenye uwezo mkubwa wa kuimba kama Ruby, lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kubadili fursa kama Shilole na wengine wengi. Lakini Baba Levo ni moja kati ya influencers ambao ni maarufu sana nchini Tanzania, na hii iko wazi kabisa, ni kutokana na kile ambacho huwa anakifanya, na makampuni mengi huwa yanampenda kwa sababu anajua kudeliver, yani huwa wanapata kile ambacho wanakihitaji kutoka kwake. Sasa leo moja kati ya kitu ambacho amewashangaza watu wengi sana ni kutamka wazi kwamba hahitaji collaboration na Harmonize. Haoni kama Harmonize anaweza kamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hopefully umemsikia katika interviews mbalimbali ambazo amezifanya, lakini hii hapa ni mojawapo sehemu ambayo alisema aliombwa na Joseph Kusaga kipindi ambacho ameenda kupatanishwa yeye na Harmonize kwamba wafanye kolabo na Konde Boy, lakini yeye aliona haina maana hiyo collaborations kwa sababu haitomsogeza popote ambapo anahitaji kufika. Ameshafanya collaboration na Diamond Platnumz, ameshafanya na watu wengine kibao, kwa sababu anasema Harmonize ni mtu ambaye anaweza kaiwakilisha vizuri Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, lakini Diamond Platnumz Lukuga kama anavyomuita yeye ni komesha kabisa. Hayo ni maneno yake yeye mwenyewe Baba Levo. Yawezekana ukawa na hamu na shauku ya kuthibitisha hilo. Huyu hapa Baba Levo, msikie alivyozungumza, na amesisitiza kabisa hahitaji collaboration na Harmonize kwa sababu haoni kama inaweza ikamtoa sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu collaboration ama wimbo alioutoa ametoa na mtu ambaye ni mkubwa zaidi ya Harmonize, hivyo anahitaji mtu mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz ambaye anaweza kaibiti hiyo sehemu. Unaona maoni gani? Msikilize Baba Levo hapa, lakini pia tuachie maoni yako. Wewe unazungumzia vipi hiki alichokizungumza Baba Levo huyo hapa? Usisahau kuacha comment yako.
Tukaongea, Harmonize akaongea namna ambavyo ameona alikosea na nini. Ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe nawakosea watu wengi, so inapofikia hatua kama unawakoseaga watu wengi, kwa lazima uwe na moyo pia wa kusamehe watu wengi pia, ili na watu ambao unawakosea na wao waweze kukusamehe. Ukimkandamiza mwenzako na siku na wewe ukipata tatizo watu watakukandamiza pia. So nilivyoona naomba radhi, ameona amekosea, akasema nilikosea brother yangu, najua kuna namna moja au nyingine ambayo nilifanya makosa, so naomba tusameheane, haya mambo yaishe. Mambo ya kwenda mahakamani, polisi ni usumbufu, na mwisho wa siku tutapoteza muda na nini. Mimi nikaelewa, lakini nikamwambia kwamba apunguze tempa, ni mdogo wangu, apunguze tempa. Yeye ni mtu ambaye sasa hivi riziki inapatikana, hataki kujidisturb mwenyewe. Maana yake kujidisturb mwenyewe ni kuwa na hela alafu unachokonoa vitu ambavyo vinakuja kukuletea kesi nini, unashindwa kukaa kula hela zako kwa raha, unakaa na heka heka. Umeelewa vizuri? So nikamwambia punguza tempa, ishi maisha yako, ushapata riziki, ishi maisha yako, enjoy maisha. So for me, nimekusamehe, lakini kuna baadhi ya gharama ambazo zipo ambazo tayari tulikuwa tushaziingia ambazo atazifidia, that enough. Kesi ikaisha, mzee Kusaga akatukumbatia pale akasema tufanye ngoma moja.
Mimi na Harmonize ambao ataigharamia yeye kila kitu ambacho tutakuwa tunahitaji. Mimi nikasema sitaki kwa sababu sioni kama kuna haja ya kufanya ngoma na Harmonize. Umeelewa vizuri, wasanii wako wengi. Sijui kama unanielewa vizuri. Wasanii wako wengi wa kufanya nao ngoma kwa sasa hivi. Nataka niende level ya juu kidogo.
Baba Levo, kwa nini umesema kwamba collab ya Harmonize sasa hivi haikufai? Yaani wewe sasa hivi unaangalia kimataifa. Ina maana
Ngoma ya mwisho nimetoka kufanya na Diamond Platnumz Lukuga. Kwa kurudi kwa Harmonize ni kujirudisha nyuma. Natakia niende mbele, Davido, nani, Burna Boy, Justin Bieber. So kurudi tena huko nyuma.
Mitandao haisahau Baba Levo. That's to say hatutakuja kuona ukifanya collab na msanii wa
Nitakuja kufanya naye kazi, lakini kwa sasa hivi baada ya Diamond natakiwa nifanye kazi kwenye level nyingine baada ya Lukuga. Basi Lukuga ni international artist. So lazima niende kwenye international.
kwa nafasi ya Harmonize unaiona wapi sasa kwenye Bongo Flava sasa hivi?
unaiona
Harmonize ni msanii mzuri na ana nafasi nzuri ya kuweza kuiwakilisha nchi kimataifa. Ngoma yake ya Single Again the best imeenda international, lakini Lukuga ni commercial. Diamond Platnumz ni commercial ya kila kitu katika mziki wa Bongo Flava hapa. Yule ndo jasiri mfungua njia, Ruge Mutahaba.
Kwa Alikiba uko tayari kufanya naye collab?
Alikiba kwa kweli sioni kama mziki wangu na wewe vinaendana. Hii muziki yangu ya green gang gang green gang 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 na Alikiba haviendani. Haviendani.
Unaiona combination ya Diamond na Harmonize venye wamepatana sasa hivi inaweza ka speed up speed yetu international pengine?
Sioni. Sioni kama wanaweza waka ikasaidia, maana mimi siwaamini, simuamini zaidi Harmonize kama hiyo kupatana kwake na Diamond ni real au ni fake. So tutakapoona kazi ndo tutaona kama kweli hawa wanaenda mbele. Yeah.
Na maana mpaka leo hujawafunga kokote hivi wakiwa pamoja.
Si tangu pale walivyotoka Ikulu unaona kila ni popo mbili za vuka mto. Zilikuwa bwana jamani, leo tulikuwa tuko na Inara Islamic, wauzaji wa tiles au tunasema malumalu za kila aina, za ukutani, za chini na kila sehemu. Thank you very much.
Kesi umeshaifuta?
Kesi sijaifuta mpaka pale ambapo Harmonize atamaliza yale ambayo tulikubaliana.
Sawa, gharama zimefika kama kiasi gani ambazo
Ni mamilioni ya fedha. Kwa hiyo hakuna namna yote. Ukimpiga mtu unakuwa umepiga vitu vitatu. Na nataka niwaambie, ukimpiga mtu umepiga vitu vitatu. Umepiga muda wako, sawa? Umepiga hela zako, umepiga maisha yako. Umepiga muda wako kwa sababu muda wa kwenda mahakamani utakuwa na kugharimu wewe usiweze kusafiri, usiweze kwenda kwenye mambo yako mengine. Lakini ikitokea kama mmekuja mmekaa chini mneseto, gharama ni nyingi. Kwanza gharama za kuendesha kesi, gharama za kulipa au mawakili, gharama ni nyingi zitakugharimu tu, au sio bwana? Kumtibia huyo mtu na nini, ni hela zote zitatumika. Lakini utakuwa umepiga maisha yako, kwa sababu ukifungwa tafsiri yako maisha huku mtaani yatakuwa yamesimama.
what if asipozilipa hizo gharama kwa sababu Alikiba utairudisha kesi itaendelea?
Ataenda mahakamani, haijafutwa kesi. Asipolipa gharama ataenda mahakamani.
Sawa, na hujafikiria kurudi polisi labda kuliweka sawa kwa sababu hilo mmelifanya tayari nyumbani?
Polisi tayari wana taarifa ya kila kitu kilichotokea. Polisi wako kwenye mtandao, na kwenye hili naomba nimshukuru IGP tulionao sasa hivi, Mzee Wambura. Kwenye hili hajaangalia ustaa,